Maana saa hii tunataka tuone mtu anaitwa Gachagua asiwahi sikika tena. Hii wakati amejitawala sana, akajitawala mno, akajitawala mpaka anakuja anatishia mpaka Mheshimiwa Rais Ruto ati asikanyage Meru, ati akitoa huyu CJ. Hakuna mahali yani unaweza tishia rais, hiyo ni mchezo. Na mimi nikiangalia 1969 ile ilitendeka Nyanza, wakati Nyanza walijaribu kutishia Kenyatta, chenye kilitendeka huko inajulikana. Hata chenye kilikuja kikatendeka wakati Joho alijaribu kutishia Uhuru Kenyatta. Sasa Gachagua, wewe ni nani unajaribu kutaka kutishia Mheshimiwa Rais? Kama hata gavana wa Meru ambaye ni Kawira Mwangaza alisema rais akona ruhusa ya kutembea kila mahali, hata Meru anakaribishwa. Wewe Gachagua, tunashangaa ati unakuja kusimama mbele ya Wakenya kwanza kwa media, kwanza unatumia kanisa, kwanza kueneza uchochezi, kueneza uchochezi. Hata mimi nashangaa na hao mapasta wanakupatia nafasi, wanakupatia platform, unaenda kuhubiri uchochezi, unaenda kuhubiri Wakenya wamwagane damu, unaenda kuhubiri ukabila, Wakenya wapigane. Hiyo kitu tumekataa na tumekataa kabisa, na ndio kwa maana mimi nasema Gachagua sio mtu anastahili kutembea, anastahili apelekwe Kamiti, anastahili apelekwe Mathare, apimwe akili, ijue kama akili yake iko sawa, maana sisi hatutaki hiyo. Nikirudi ingine, nataka niseme hivi, nimeangalia hii mshikano kati ya Raila na Ruto siku ya jana, na nimeangalia hizi maneno 10 zimetajwa. Nimeona abduction pia Raila ameongelea hapo ndani, nimeona vijana pia wameongelea hapo ndani, nimeona mambo mingi imeongelewa hapo ndani. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, as long as saa hii sasa Raila ameshashikana na Ruto, ni Kenya iendelee mbele, ni Kenya iendelee mbele. Hiyo ndo kitu tunataka sisi. Hatutaki vita, hatutaki mwagikaji wa damu, hatutaki mchochezi. Tunataka mambo iendelee mbele. Maana mimi nilijua watu walikuwa wanafikiri ile hesabu ya watu wa mlima ilikuwa Raila akitoka AU akuja mfuruge Ruto. Nikaambia watu Raila akitoka AU anakuja kumsupport Ruto. Wengi walitaka kunikula na meno, lakini leo hii wananipigia simu wanasema kweli wewe ni nabii ulitabiri na imetendeka. Kwa hivyo ile kitu yenye iko mimi nilikuwa nimeshajua, kwa sababu ukiangalia Raila yeye ni baba wa kisiasa wa Ruto, na hakuna vile baba utaanza kupiga mtoto wako na ulikuwa unataka atoe ile uongozi mahali kuna mnyama. Sasa kama Ruto ndio huyu alikuja akachukua hii uongozi akaitoa kwa watu wa mlima, na Ruto mwenyewe nakumbuka wakati mmoja akiwa ameenda Kisumu aliambia wana Kisumu, si mimi nilikuwa ODM, Raila si pia ni ODM. Kama baba hakuweza kutoa hii uongozi kwa watu wa mlima, na mimi nimetoa, si bado ODM ina ushindi? Kwa hivyo hiyo ni kitu nikakuja nikaona hii ni ODM, ni ODM bado ndo iko inatawala. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, mimi sina shida moja, sina shida yoyote. Mimi naona hawa wawili wameshikana, mimi naona Kenya itaendelea vizuri. Mimi ninaona hii mambo mingi itaisha. Maana ukiangalia sisi makabila mengine tumekuwa tukirudishwa nyuma, tumekuwa wafungwa kwa kabila moja. Unaona hao ndo wanaendelea, hao ndo mainvestor, hao ndo wameinvest kwa maploti, kwa majengo, kwa nini, kwa makampuni. Lakini unakuja unapata hizi kabila zingine zinadidimia tu. Sisi tunakuwa wafungwa, tunakuwa wafungwa kwa kabila moja katika taifa la Kenya, na tuko makabila 47. Tuko makabila mengi yenye tunatekikana pia sisi, hata sisi tuone utamu, tuone utamu. Na ndo sasa wakati imefika wa utamu. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kwa ile Pentagon wakiwa na Ruto, hao nia yenye walikuwa nayo ilikuwa ni kulete uongozi kwa kila kabila, na ndo hii sasa imefika. Ilikuwa ni kila kabila waweze kukua na uongozi. Hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo mimi ninaunga mkono kushikana kwa Raila na Ruto, maana nimeshajua ile kitu wali